Kwa sasa soka limekuwa kipaumbele sana hapa nchini Tanzania. Ukizungumzia soka basi moja kwa moja unazungumzia moja ya fursa ambazo zimekuwa zikiwatoa vijana wengi na kuweza kuwafikisha mbali. Mfano ni Mbwana Ali Samatta ambaye amekwisha kupiga hatua sasa hivi tunamwona amekwisha kusaini katika klabu ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza akitokea KRC Genk ya Ubelgiji ambayo nayo pia ameweza kufanya nayo vizuri. Leo hii nimeweza kukutana na mchezaji wa zamani wa Yanga Shadrack Nsajigwa Fuso, wengi wanamfahamu hivyo. Ya vitu ambavyo ningependa tuweze kuzungumza naye ni juu ya usajili wa Mbwana Ali Samatta ambaye tayari amekwisha kusaini katika klabu ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza. Fuso, kwa yenu ninyi kipindi kile fursa kama hizi inawezekana zilikuwa zinajitokeza ama inawezekana zilikuwa hazijitokezi, pengine kwenu ninyi kipi ambacho kilikuwa kinapelekea hadi msiweze kufanya vizuri kama ambavyo tunaona kwa sasa hivi kwa Mbwana Samatta?
Kwanza nipende kumpongeza kwa hatua aliyofikia, lakini kipindi ambacho tunacheza sisi, mimi nafikiri mpira ni biashara. Na kipindi hicho kwa Tanzania watu wengi walikuwa wanafikiria, unaona hata kwenye familia mpira ulikuwa so biashara kiivo. Kwa hata watu wale wa kuongoza wachezaji walikuwa hawapo wengi kwa sababu sio biashara. Lakini sasa hivi unaona hata kuna wimbi kubwa la watu wanakuja wanatafuta, wanajaribu kuongoza wachezaji ambao wana vipawa ili wafikie malengo, kwa sababu ni biashara. Kwa sababu mtu ambaye anakuongoza na yeye ukifikia malengo fulani na yeye anafaidika na kitu fulani.
Kijumla soka la Tanzania kwa sasa unalionaje?
Tunapiga hatua tofauti na zamani. Kuna hatua fulani ambazo mimi nafikiri kuna mabadiliko makubwa hasa kwenye wengi sasa hivi wameanza kutambua kuwa lazima tuanze kufundisha watoto wadogo kwenye umri mdogo ili wanapata vitu vya msingi kabla hawajakuwa wakubwa. Kwa hiyo ni mimi nafikiri ni hatua moja kubwa.
Fuso, pengine aina ya usajili tuweze kutazama aina ya usajili ambao amekwisha kusaini Mbwana Ali Samatta, pengine aina ya usajili ambao amesajili katika klabu ya Aston Villa alistahili kuweza kusaini pale?
Mimi nafikiri alistahili. Kwanza ligi ya Uingereza ni ligi kubwa, ni ligi kubwa ambazo kwanza ni ya kibiashara, afu vile vile ni ligi kubwa ambayo umeona. Kwa hiyo mimi nafikiri alistahili. Kaenda timu ya Aston Villa, nafikiri wale wa Aston Villa wameona ni mtu sahihi ambao anawasaidia kwa sababu wako chini, umeona. Ukiangalia kama jana wamepata matokeo, kwa hata hiyo inaonekana hata ujio wa Samatta pale umekuwa na bahati. Kwa hiyo mimi nafikiri wamepata mtu sahihi. Nilisikiza comment ya mwalimu wa Aston Villa, aliongea vizuri, alimuongelea vizuri Samatta na alimwangalia Samatta mwenyewe nani wale alivyokuwa na wanaojiwa, kaongea vizuri. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri wamepata chaguo sahihi kwa sababu hata alikotoka ukiangalia historia yake amekuwa amefanya vizuri. Samatta ni mtu ambaye anafunga kila sehemu akienda kwenye timu anafunga. Anakuwa na rekodi nzuri ya kufunga. Kwa hiyo mimi nafikiri atawasaidia. Atawasaidia sana.
Aston Villa inaonekana ni moja ya timu ambazo zipo kwenye nafasi nzuri katika ligi kuu ya Uingereza, na wengine wanasema pengine Samatta kwa kiwango chake ambacho amekuwa akifanya vizuri kule Ubelgiji, pengine alistahili kwenda timu walau ambayo ni kubwa kwa kutokana na kiwango chake na si Aston Villa.
Mimi nafikiri labda timu zingine hazikuonyesha nani hiyo nani. Umeona? Unajua muda mwingine hata timu unayoenda mchezaji lazima ionyeshe ina nia kubwa ya kutaka. Mimi nafikiri Aston Villa ni timu kubwa kwanza. Aston Villa kwenye historia ni timu kubwa kwenye nani. Sema sasa hivi tu imeterereka, iko nafasi za chini. Ni moja kati ya timu kubwa Uingereza. Umeona? Na ni timu ambayo inapendwa na watu wengi ambao hata kwa sababu ni timu ya siku nyingi, watu wakubwa wakubwa ile nchi wanaipenda. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sehemu sahihi, na yeye sasa ni sehemu ambayo ya kuprove yeye mwenyewe Samatta kama yeye kuprove kuwa amekuja pale timu ilikuwa inamhitaji aisaidie kuja juu. Sisi ni kumuombea tu. Yeah.
Moja ya matumaini makubwa ya kocha pamoja na Aston Villa ni kumwona Samatta anaisaidia timu kuepuka kushuka daraja. Kwa Samatta atafanikiwa kufanya hivi?
Atafanikiwa lakini akishirikiana na wachezaji wenzie. Umeona kama jana wamepata ushindi bila yeye kuwepo. Kwa kama nilivyosema amefika na bahati fulani ambayo inaelekea kwenye timu. Kwa hiyo hata akiingia timu imetoka kushinda, kama ataanza kucheza hivi karibuni atakuwa yupo kwenye njia sahihi. Wametoka saizi kwenye pressure ile ya kusema bana tuko, unajua ukiwa unacheza na timu afu uko wa mwisho kabisa inakuwa ina wasiwasi unakuwepo, utafungwa utafanya nini. Lakini saizi wameshinda jana, wametoka kwenye zile nafasi zile hatarishi, wako nafasi ya 16 nafikiri. Hata itaendelea kuwajenga. Na wameshinda na wachezaji wenyewe wamekuja.
Yaani wameshinda jana na mchezaji mwenyewe amekuja, labda ataanza kucheza, watakuwa na nguvu fulani ile kusema tumetoka kushinda, kwa tuendeleze wimbi letu la ushindi. Mi nafikiri kama nilivyosema hapo awali kuwa Mbwana alikuwa mchezaji wa Simba, alitoka pale alikuwa anafunga, alienda TP Mazembe, alianza taratibu, lakini akaja kuwa mfungaji, wanamtegemea, akatoka kaenda KRC Genk, akawa na mwendelezo ule ule. Unajua amecheza karibia nafikiri mechi 100 na kitu, 100 labda 70 na kitu, lakini na kafunga magoli karibia nafikiri 80 au 76 kitu kwa hapa, kwa 70 kwenda juu. Kwao ni mchezaji ambaye amejipambanua kuwa ni mchezaji ambaye akiingia kwenye timu anaweza akaisaidia. Kwa mimi kama mimi binafsi, mimi nina matumaini kama ataisaidia ile timu ambavyo huwa anajua jinsi ya sehemu za kukimbilia na akafunga.
Maisha ya Ubelgiji yanaweza yakawa tofauti na Uingereza. Ligi ya Uingereza ni ligi ngumu, pengine hii haiwezi ikaleta wasiwasi kwa Samatta kuonekana kwamba mwendelezo tunaweza tukaukosa hapa, kwa sababu ligi ambazo amejipitia ni tofauti sana na ligi ambayo anakwenda kuichezea hivi sasa, na ukiangalia mechi ambazo anakwenda kuzicheza sasa hivi ni mechi ngumu, takriban ni mechi ngumu ambazo anaenda kwanza nazo.
Mbwana mi nafikiri ameshaonyesha kitu kwa sababu kama ni mechi ngumu aisha hapa katikati aishacheza mechi na ngumu kama Liverpool Champions, klabu bingwa umeona Ulaya, na alifanya vizuri na watu wakawa wanashangaa, umeona, kwa yeye kwanza binafsi. Kwa hiyo mimi matarajio yangu atafanya vizuri. Ndakupa mfano, kuna wachezaji hata walikuwa pale pale kwenye ligi ngumu ya Uingereza, walikuwa wakihama timu moja wa kufanya vizuri. Ukiona kama nitatoa mfano wa Fernando Torres. Alikuwaga Liverpool, alikuwa ni moto kote mbali Torres, tunamuita Torres. Yaani hadi watangazaji walikuwa wanampa majina hatari yale. Lakini alipotoka pale uhamisho wake kwenda Chelsea akafeli. Hayo ni mazingira ambayo kila mchezaji ana, unaona, sisi ambacho tunaona tunamwombea tu aanze vizuri na aisaidie timu yake. Ili akiisaidia timu yake ataendelea hata nchi yetu kuitangaza vizuri na kusema kumbe Tanzania kuna wachezaji. Ukiangalia tena na historia yake ni mchezaji ambaye kakulia Tanzania na akafanikiwa kaenda hadi kacheza Europe. Kwa hiyo itaweka kuwa umeona, hicho ndio tunachokitarajia.
Walikuwepo baadhi ya wachezaji kama akina Mrisho Ngassa kipindi hicho walijaribu kwenda nje walau kutafuta nafasi, lakini haikuwa kama ambavyo kwa Samatta. Pengine kipindi kile akina Mrisho Alfan Ngassa, kipi ambacho walikuwa wanakosea hadi kushindwa kupiga hatua namna hii?
Mi nafikiri ni watu ambao walikuwa na wanaongoza. Ni unajua njia ya kufikia kule, Samatta akapita njia nzuri. Hakutoka hapa akaenda moja kwa moja Ulaya. Alitoka akaenda timu kubwa ambayo ilimjenga, TP Mazembe ikamjenga vizuri, akapata akacheza mashindano ya klabu bingwa sio ya dunia, wamecheza. Kwa hiyo ile ikawa inamjenga. Akatoka hapo akaenda sehemu ambayo sio kubwa sana, ni kubwa lakini sio kubwa sana ukilinganisha na zile ligi tano bora za, umeona. Akaenda kule amepata uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo ikaendelea kumjenga hadi sasa hivi alipofika. Kwa hiyo mimi nafikiri labda tushindwa huko nyuma ni njia sahihi ambayo kwa tunaongoza kutongoza kwenye njia nzuri. Kwa bwana sasa hivi na kiwango hiki, utakiwi kwenda sehemu fulani, utakiwa upite njia hii. Tuanze kwenda sehemu ndogo, tuwe tunakuwa tunakuwa tunakuwa. Mimi nafikiri ndio hivyo.
Mkataba ambao ameusaini tumeona ni mkataba mkubwa, ni mkataba mrefu, miaka 4.5, na Aston Villa tunavyoiona haipo nafasi nzuri kama ambavyo nimeweza kuzungumza. Ikitokea Aston Villa imeshuka daraja, itakuwa sahihi kwake Samatta kwenda kucheza ligi daraja la kwanza, ama anachokiwaza sasa hivi ni kutafuta changamoto ya kuona namna gani anapata timu nyingine pale pale Uingereza?
Sasa huwezi kuongelea hicho kitu kwa sababu hakijatokea. Umeona? Kwa sababu bado mechi nyingi na yani huwezi kuwa eti ikiwa hivi utafanya hivi. Yeye mawazo yako ni kusaidia Aston Villa iwe kwenye na acheze vizuri, irudi kwenye nafasi zake ambayo imezoea. Umeona? Na yafanye vizuri. Ndio hicho kikubwa. Mambo mengine yakitokea ana mkataba, ikishuka daraja na maana atashuka nayo. Lakini mimi siwazi hivyo, na yeye nafikiri kichwani kwake hawazi hivyo kama timu itashuka daraja. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri hata tunavyoongelea tusiangalie sana ile hasi. Tuangalie kuwa ana malengo fulani, kasaini pale, ana malengo mazuri ya yeye nimemsikia alikuwa ana hamu sana kucheza ligi ya Uingereza, umeona EPL, na kafanya na imani atafanya vizuri. Umeona yani hata imani ataisaidia timu yake ibaki kwenye ligi, ndio hicho kikubwa. Hivi vitu vingine huwa vinafuata baadaye. Na kama yeye akifanya vizuri, unajua ni mchezaji mzuri, hata kama timu ikishuka daraja mfano, huwa wanafanya biashara, ile ni biashara. Aston Villa wenyewe wanaweza kaamua tena wamuuze kwenye timu ambayo inamhitaji. Umeona? Lakini vitu ambavyo unafikiria hata yeye hawazi hicho kitu.
Hata mimi sifikiri kama Aston Villa inaweza kashuka daraja.
Tunapomzungumzia Mbwana Samatta tunazungumzia na wachezaji ambao walianza nao walikuwa wafanya vizuri TP Mazembe kama Thomas Ulimwengu, lakini Ulimwengu hatumuoni.
Kama nilivyosema, unajua mafanikio yana njia tofauti na huwezi ukasema huyu na huyu wako sawa au wanalingana. Kila mtu ana malengo tofauti, na kingine labda ni watu kama nilivyosema, watu wanaokuongoza. Kuna watu wengine ambao wako nyuma yako wanakuweza kuongoza kwenye njia sahihi, wengine wakafikiria ni njia sahihi, kumbe wanakupoteza. Mimi nafikiri Tom na Samatta walikuwa wanaenda vizuri na tulikuwa tunawatarajia wao watakuwa mifano mizuri, lakini Tom ndo bahati mbaya hiyo njiani hapa injury, akienda huku sasa hivi anakuwa na injury, anajaribu kurudi lakini bado hajarudi kwenye kile kiwango chake. Kwa hiyo siwezi kusemea sana kwa upande wa Tom, lakini wachezaji ambao walikuwa wanaenda vizuri wote wawili. Unajua kwenye safari yote, hamwezi wote mnaweza mkafanikiwa wote au wote msifanikiwe, lakini wote mlikuwa labda mnawaza sehemu moja ambayo mfike. Kwa hiyo hilo pia naomba tu, kwa sababu Tom bado ana umri mdogo, na yeye kama Mungu akimjalia arudi kwenye nani, kwa sababu kwa timu ambayo ni nzuri ambayo yupo sasa hivi. Kwa hiyo kama ata recover ndani yake bado anaendelea kupambana.
Wachezaji inaelezwa kuwa vilabu kadhaa kama TP Mazembe kwa sasa hivi vinawahitaji, lakini kwa sasa hivi wanaona bora kuchezea Simba au Yanga. Pengine kwao hii ni sahihi ama itaweza kuleta maendeleo ya soka kwa vijana wetu?
Mimi nafikiri siwezi kuingia huko, lakini timu ambayo yoyote inamhitaji mchezaji, kama wakimhitaji kama TP Mazembe wakiwa serious wanaweza kumpata. Kwa sababu kucheza hapa hapa, kwanza ukienda kucheza nje kuna vitu vingi ambavyo unapata. Kwanza unapata kupanuka zaidi kimawazo kama kwa kazi yako. Pili, inaweza kuwa na malipo makubwa kwa unakuza uchumi wako. Umeona? Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi siamini kama wameleta kweli kama ilivyokuwa kwa mfano kwa Samatta au kwa Msuva. Huwezi kukataa kwenda kucheza nje. Ile imekuja kabisa, biashara iko mezani. Sasa hizi za kusikia sikia hizi mimi siwezi kuiongelea. Sababu watu wanasikia tu. Lakini ile kama Msuva alivyokuja, ile ilikuja kabisa, imekuja bana hivi na hivi, tunamtaka kwa bei hii hivi na hivi na hivi, wakakubaliana kaondoka. Kwa Samatta ilikuwaga hivyo hivyo. Ilikuwa hivyo hivyo. Hakuna si ile si umesikia si huyu kafanya hivi si karudi huko, hapana. Kwa mimi nafikiri hizi biashara zingine za kusikia hizi tuwe tunapata kama wenzetu. Hii imekataliwa, mmeiona hiyo deal? Ilikuwa kweli mezani? Umeona? Kwa kama deal ipo kweli, mtu ananunulia anaondoka. Wengi tumeona mifano, wanaondoka. Umeona? Lakini hizi za kusikia tu juu kwa juu, si Nsajigwa alikuwa anatakiwa huku, si nini amekataa. Mimi nafikiri sio sahihi. No, sio sahihi.
Kwenye swala la kusajiliwa kwa Mbwana Samatta tunaona bado watu wanaendelea kuleta Usimba na Uyanga kwamba Samatta timu pekee ambayo imemtoa ni timu fulani. Timu fulani haijawahi kumtoa mchezaji mkubwa ambaye anachezea Ulaya, sasa hivi anachezea ligi ya Uingereza. Pengine Usimba na Uyanga katika hili nao unastahili kuingia?
Mimi nafikiri hivi ni vitu wa Tanzania tunavyo. Lakini ukiangalia Yanga ilishai kutoa mchezaji ambaye amepita pale. Nonda Shabani ishatoa. Sema amecheza ligi ya Uingereza bwana. Kwa hiyo ni vitu vya kutoa hivi tu vitoe. Mchezaji kafanikiwa kama nchi. Okay, huwezi kutoa kapita sehemu fulani. Yaani hiyo ni uhalisia kwa alicheza sehemu. Hii ni ukweli, amecheza, ametoka Simba Gala, amekuja amecheza Africa Lyon, amekuja Simba, ameenda TP Mazembe. Huwezi kuitoa, huu ndio uhalisia. Sasa ukiniambia eti hii timu fulani haijatoa, hiyo ni ushabiki ambao upo, ambao unaendelea. Ni hii ni tuseme ni utani ambao unaendelea, hayo ni mambo ya mashabiki. Lakini kwa watu ambao wanauelewa ni vitu vya kawaida. So kwa hiyo walitaka Samatta apite wapi? Apite zote timu mbili kwa wakati mmoja, acheze huku na huku ndo atoke? Hapana. Mimi nafikiri ni kipindi cha kuungana, tuache hivi vitu vya kusema eti alipita huku, sio alipita huku. Kweli uhalisia amepita hizo, huwezi kufuta. Ndio ukweli ambao uko hivyo. Sisi ambacho tunatakiwa, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambaye amejipambanua kwetu sisi na haijawahi kutokea kwenye taifa letu la Tanzania, ni kumuombea, kwa sababu akiendelea hivyo anaitangaza nchi yetu, na hivi vizazi wetu mnakuja, wachezaji wetu hawa wadogo ambao tunawalea sasa hivi, watu watakuja ambao wana hela zao watakuja, kumbe Tanzania kuna mchezaji anaweza akatoka kutoka chini huko, anaweza akaja akacheza huko. Kwa hiyo itakuwa ni biashara kubwa, itakuza uchumi wetu. Umeona? Vile vile kwa hata wazazi wetu ambao tunakuja kama hivi, wazazi wa sisi watoto wanaokua, tutaona huku Umeona, itakuwa ni sehemu nyingine, sio kusoma tu ile utegemee utapata nini, upate kazi, tunajazana tu huko. Umeona, itakuwa ni sehemu nyingine ambayo unajua mtoto wangu nikiwekeza hapa baadaye atakuja kuwa na maisha mazuri. Yeah.
Kwa sasa mchezaji gani wa Tanzania ambaye unamuona anaweza akapiga hatua kama ilivyo kwa Mbwana Samatta? Kwa wachezaji waliopo sasa hivi ambao tunaona wanachezea ligi kuu Tanzania bara kwa sasa hivi.
Wapo wengi lakini siwezi kusema. Nitatoa tu mfano ambaye anapita sasa hivi kwenye njia sahihi ambayo labda tunaona anaweza kafikia hivyo kwa watoto wadogo ambao wametoka. Huu mtoto Kevin John wanamuita, Mbappe sio wanamuita. Kwa sababu yeye ametoka kwenye hizi under 17 tayari kishapata basic na umeona ameshaanza kupata exposure ya kutosha. Saizi yuko Sweden, katolewa kwa mkoto Leicester na yani yuko huko anafanya mazoezi mazuri, anaishi vizuri. Yani ile umeona hana stress, kwa anajifunza vizuri. Mimi nafikiri huyu atakuja kuwa kama unajua vitu vingine ndio hivyo, kama hakuna chochote ambacho kitasababisha kaniche, ni mmoja ambaye atakuja kutangaza zaidi.
Mmoja ya wachezaji kama Shiza Ramadhani Kichuya ameenda nje, lakini sasa hivi amesharejea tena Tanzania. Yupo Shabani Idi Chilunda alienda Hispania, lakini sasa hivi amesharejea. Hii tafsiri yake ni kwamba inaweza ikakatisha tamaa kwa wachezaji wengine ambao tunaona wanachezea hapa nchini?
Hapana, kwenye maisha iko hivyo. Hata unapofanya kazi kuna sehemu nyingine unaenda labda ulifanya kazi, watu wakaona ukatoka, ukaenda huku ukafanya hivyo. Ni zote hizo ni changamoto, lakini hawapaswi kukata tamaa. Kwa sababu tayari walishaona ni kule kuna nini. Kwa anatakiwa akirudi, arudi ajue kabisa mi bado safari inaendelea. Anakuja hapa kule kuna vitu amejifunza, anatakiwa arudi tena kule. Umeona, hicho ndio kikubwa. Yaani mimi nawashauri haina kukata tamaa. Maisha ndio yako yana juu chini, juu chini hadi unapofika level fulani hivyo hivyo. Kwa mimi ambacho nawashauri tu ni kutokata tamaa, ni kuangalia wapi walipokosea au ilikuwa njia sahihi, anabadilisha njia nyingine kwa sababu ana uwezo mzuri.
Wito wako kwa wachezaji wengine ambao tunaona sasa hivi wanaonesha wanafanya vizuri, wito wako ni nini kuonyesha kwamba wanaweza kufuata nyayo za Mbwana Samatta?
Mimi nifikiri saizi biashara ya mpira imekuwa sana. Mimi nafikiri wanavyoenda kunani hivi, ushauri wangu ni kutafuta watu wazuri ambao wanaweza kuwasimamia wakafikia malengo yao. Unajua nao hii ni biashara, kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wanaweza kufika pale, kukuongoza vizuri. Na wenyewe sasa kwa sababu wako tayari kwenye hii kazi, wao wanakubali kushauriwa nini cha kufanya. Kuna vitu ambavyo wanatakiwa waache kuvifanya kwa wakati wako hivyo. Unaona, ili kuendelea na ile level yao ambao, yani performance yao, yani uwezo wao ule ambao wanauonyesha. Umeona? Ili sio leo amecheza hivi vizuri, kesho amecheza vibaya. Kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha hivyo. Kwa hiyo ambacho mimi wito wangu tu ni lazima wajue hivyo. Ila na kutafuta watu wazuri wa kusimamia. Lazima uwe na watu wazuri ambao wanakushauri vizuri. Watakwambia hiki, labda unaweza ukapata mtu anaweza kukutafutia timu ambayo anajua kule ukienda unaweza ukacheza, ukafanya hivi. Yaani vitu kama hivyo kwenye mpira vinafanyika, sio siri, sio nini, mradi makubaliano yapo. Waache yale mambo ya kizamani kwa huyu ananisimamia mimi nikipata hivi labda atapata hela nyingi. Hakuna, ni yale ni makubaliano, unaingia makubaliano mazuri kwa yule anakuwa anafanya kazi, wewe unafanya kazi yako ya mpira, yeye anafanya kazi yako ya masoko. Ni sasa ile ni bidhaa. Mchezaji ni bidhaa. Umeona? Ni bidhaa tena ambayo inatakiwa uangalizi wa kutosha kama ambavyo wanafanya viwanda. Yaani lazima uwekeze pale, watu wawekeze, iwe safi, ukipeleka sokoni, unaona, anaenda kule anapata timu nzuri kwa hiyo umeona? Yeah.
Sawa, kama ambavyo amezungumza Shadrack Nsajigwa Fuso, wengi wanamfahamu hivyo, mchezaji wa zamani wa Yanga, akiwa amekaa backlight ya kulia kule, hakuna ambaye anaweza kuchomoka vizuri. Kwa hiyo lazima striker ama forward uweze kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba unaweza kumchomoka Shadrack Nsajigwa Fuso. Na amekuwa pia timu captain wa timu ya Yanga, lakini pia amekuwa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania na amefanya vizuri kwa kipindi chote ambacho amekuwa mchezaji. Na tumemzungumzia kwa kina sana Mbwana Samatta, na yeye kama mchezaji wa zamani, kipi ambacho ame experience enzi zao ambazo walikuwa wanacheza tofauti ya kipindi hicho na kipindi hiki ambacho tunaona wachezaji wengi wanaonekana kupata ofa zaidi nyingi na wanakwenda nje tofauti na kipindi chao. Hivyo ndivyo ambavyo tumekwisha kuhitimisha mazungumzo yetu na Shadrack Nsajigwa Fuso. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Usisahau kusubscribe Uhondo TV.